Mtazamaji, karibu tuendelee na taarifa zaidi. Kwa watumizi na wauzaji wa vileo, changamoto huwa mahali pa kupeleka chupa ambazo huwa hazirejeshwi viwandani baada ya matumizi yake. Hii imeishia kwa idadi kubwa ya chupa hizi kupatikana zimetupwa ovyo ovyo jaani. Lakini kwa Maxwell Riala, mkazi wa eneo la Dunga katika mji wa Kisumu, chupa hizi za vileo zina kazi yake. Alimsimulia mwandishi mwenzangu Kevin Ogutu jinsi anavyounda glasi kutoka kwa chupa hizi.
Kwa yule anayepitana na yeye njiani hutajua kile amebeba, lakini ndani ya sanduku hii ya karatasi kuna chupa ya vileo vya aina na mapana na marefu tofauti. Kwake chupa hizi ni baraka. Ni kazi aliyoanza mwaka wa 2011.
Nilikuwa nafanya usiku kwa sababu ile mshahara kidogo inabidi mchana natoka nafanya nini, naenda pia kuhustle.
Na alipoanza alikuwa akimsaidia mwanamume fulani ambaye alikuwa anakata hizo chupa na kuzitumia kama kivuli cha taa. Na hapo baada ya kumsaidia kwa muda, fikra ya kuzitumia kwa njia mbadala ukamuingia.
Hizo chupa nakuja nazisoak ndani ya maji. Nikisha zisoak ndani ya maji, at least hiyo cover ya nje hiyo inaitwa stickers zitakuwa nyepesi. Naanza kuikata. Nikishaanza kuikata, naikata naeka hiyo mstari, naiburn kwa taa hivyo ama candle, then na feel heat hiyo nini hiyo glass na hapa hivi. Nikifeel inanichoma sana, naitumbukisha kwa maji, kosi ukiendelea sana, sasa ile utaingisha kwa maji hivi ina crack yote.
Kutoka hapa Maxwell husugua chupa hizo hasa kwenye midomo ambayo anasema huenda ikaparara iwapo itaachwa hivyo. Maxwell hutengeneza glesi za aina tofauti na bei tofauti kwa matumizi tofauti. Hapa wenye kutumia vileo vya makali hupata watumizi wa sharubati, bia, maji na hata mvinyo.
Kwa siku nikiwa kama off, nikiwa mi peke yangu, nikianza saa 1 ikifika saa 8 naweza unda 100, na nikiunda hizo 100 ni glass mob, kwa sababu hata ukiuza 100 hiyo ni 10,000.
Hata hivyo, japo ana kiu ya kufanya zaidi, hajafikia kiwango cha kuunda hela kiasi hiki kwa sababu ya uhaba wa pesa za kumwezesha kuajiri wasaidizi, huku wengi wakikosa kukumbatia aina hii mpya ya glesi.
Wazee hawajui kama ati kuna vitu kama hizi. So kitambo anze kuambia ati ni glasi nakata nini, mtu mwingine maybe atakufukuza, mwingine pia atakuambia si hatutumii kama hizo mara hizo ni. So at least sasa natafuta kazi, ndio nakuambia mimi saizi bado ni shamba boy.
Wauzaji wa pombe mjini Kisumu hupata changamoto wa pahali pa kupeleka chupa za vileo ambazo huwa havirejeshwi viwandani kama za bia. Grace Ochola ni mhudumu katika baa moja mjini Kisumu.
Sisi hatuoni umuhimu yoyote ya hizo chupa juu tunazitupa. Chupa yenye tunakuanga umuhimu naye ni chupa ya bia na chupa ya soda na Kingfisher.
At least ningepata kama mtu mwenye anaweza kuwa serious, tujaribu tuone vile tunaweza tukapata vijana, at least hata vijana wakiunda hizi vitu kama 50, kila moja 50 50, unaweza ukapata more than 100 per day na umewalipa. Hiyo ndio challenge yenye nilikuwa nayo, lakini naweza nikapenda kurusha point kama hiyo.
Kevin Ogutu, KTN News, Kisumu.